Naam, bila shaka jinsi wenyewe wanasema kuwa samaki mkunje angali mbichi. Moja kwa moja jinsi unaweza kutazama kwa umbali sana, utaweza kuona kuwa leo hii imekuwa siku ya maandamano kila kote nchini, ambapo kwa ukaribu sana utaweza kuona kuwa kuna moto uliweza kuwashwa kule upande wa Nairobi, ambapo waandamanaji wameamua kuwa hakuna la kuhakikisha kuwa rais anabakia pale mamlakani. Wote leo hii hawataki reject the bill, what they want is all about resigning. Wanataka rais kujiuzulu na kazi ambayo anafanya. Naam, bila shaka ni mjadala leo hii jinsi unaweza kutazama. Hii ni njia ya Waiyaki ambayo leo hii wameweza kucover all the way. Upande mwingine utaweza kuona kuwa kuna vijana walikuwa wanajaribu kupishana au kujibizana na wanapolisi ambao tayari walikuwa wameshika doria, ambapo upande mwingine utaweza kutazama tu kuwa walikuwa wanajaribu kuwalenga mamawe. Upande mwingine pia ukiangalia kuna vile tear gas zilikuwa zinatupwa, vitoa machozi, ambapo vilipuzi vyenyewe, ambapo naona kuwa viliweza kuashiria hali ya hatari. Naam, niseme nini? Haya ndiyo mambo au jopo liliopo kwa sasa. We can't say much kwa sababu if Gen Zs wameamua kuwa ni haki yao kupata uhuru kama Wakenya, nao hatuwezi pinga. But even kuwa ni haki ya Mkenya kuandamana, lakini hairuhusiwi polisi kukuja kuleta vurugu. According to the constitution, they say that anybody who is demonstrating, let them demonstrate in peace. Lakini sasa Kenya yetu, it looks like they are not following the protocol, ambapo ukiona watu wakijaribu kuandamana, wanajaribu juu chini kuhakikisha kuwa wanatuma wanapolisi kuwatofautisha. Naam. Bila shaka jinsi unaweza kutazama tu utaona kuwa kuna vilipuzi au vitoa machozi vilikuwa vinatupwa na upande wao waandamanaji. Upande wao waandamanaji walikuwa wanaona like this is now a better place to play. Wanaanza kucheza na tear gas, utadhani mpira wa kandanda umewekwa hewa kupita kiasi. Hadi sasa waandamanaji ni kupiga, kupiga, kupiga mateke kuhakikisha kuwa mpira huo unapunguza hewa. Ukiangalia sanamu lingine hapo utaona kuna mtu amejaribu tu kusimama aone mwanapolisi atafanya nini, lakini ni right yake. Naam, ukiangalia kwa umbali kabisa utaona like hawa ni watu already washazoea kupigwa vilipuzi, vitoa machozi, na huenda haviwa affect kwa upande wowote ule. Naam. Mpenzi msikilizaji, mtazamaji, moja kwa moja, jinsi nimeweza kukuambia, unaungana nami mwenzako Jamual Bajwa, unaungana nami mwenzako Jamual Bajwa kukusimulia tu ambayo yanajiri mida hii. Leo hii ilikuwa ni siku ya kivumbi, yani siku ya kukata na shoka, siku ya nipe nikupe. Leo hata demonstrators wenyewe wameamua leo wanakuja na ngao yao kuhakikisha kuwa they separate themselves from any weapon that will come from the police. Naam, upande mwingine wa jinsi unaweza kutazama tu polisi, upande mwingine walikuwa wameweza kuvaa sare kamili ili kupata njia mbadala ya kuweza kunasa waandamanaji. At the same time, the way I used to tell is that it's better for you to continue watching that than to keep all of the time just demonstrating or discussing what's happening. For me, it's better I leave you like that way to watch this video and until the end of it. My name is Jamual Bajwa, as the way they call me. May God bless you.